Let me take you back up to 2016, kwa maana ya kwamba mwaka 2016 King of Bongo Flava Alikiba alifanya mapinduzi ya kiburudani mara baada ya kuachia smash hit song yake ambayo inaitwa Aje. Hii ni ngoma ambayo iliseti record mbalimbali muda mfupi baada ya kuachiwa kupitia ushirikiano wake na Sony Music Entertainment pamoja na Rockstar ambaye ni makampuni pia aliyokuwa anashirikiana nayo katika kusambaza kazi zake za muziki. Ni miongoni mwa wasanii kutoka katika kiwanda cha muziki Bongo Flava ambao wameshawahi kufanya pia na record label kubwa kabisa duniani kote, Sony Music Entertainment, bila kuwasahau pia Rockstar. Mwaka 2016 ngoma ya Aje iliseti record mbalimbali. Aje ilifanikiwa kutikisa Afrika na kushika nafasi za juu kwenye chati mbalimbali za digital platforms na vituo vikubwa vya TV barani Afrika. Wimbo huo ulishika nafasi ya pili kwenye chati za Africa Top 10 na nafasi ya 5 kwenye chati za 30 Urban Hits za Trace Urban TV na number 1 katika chati za East Africa Top 10 za kituo cha kimataifa cha Nigeria Sound City kwa wiki mbili mfululizo. Ni rekodi ambayo ya kiaina yake, rekodi kubwa kwelikweli kwa kutokea katika industry ya muziki wa Bongo Flava ambayo ilifanywa na King wa Bongo Flava, King Kiba Ali Kiba, ambaye pia ni rais pale Crown Media, lakini pia CEO pale Kings Music record label pia ambaye inasimamia kazi za muziki za wasanii mbalimbali kutoka hapa nchini kwetu Tanzania katika industry ya Bongo Flava. Vile vile Aje ilipata tuzo au ilimpa tuzo zaidi ya 15 Alikiba, ikiwa ni pamoja na Sound City na East Africa TV. Pia ndio mwaka alioshinda tuzo kubwa ya msanii bora Afrika kupitia tuzo za muziki za MTV barani Ulaya, MTV EMA. Mwaka huo huo King Kiba aliperform kwenye jukwaa kubwa la ugawaji wa tuzo za MTV Africa Music Awards. Na hiyo pia ni rekodi nyingine ambayo King Kiba alifanya mwaka 2016. Utakumbuka pia mwaka 2016 ilikuwa ni comeback ya kina yake ambayo alifanya King Kiba, kwa sababu ilikuwa ni takriban kama miaka 5 hivi ilikaa bila kusikia kazi ya muziki kutoka kwa mfalme huyu wa muziki wa Bongo Flava. Track yake ya mwisho kabla ya Aje ilikuwa ni Dushelele ambayo iliachia mwaka 2011. Unaweza ukacount hapo na ukaona kabisa ni distance ya miaka kama minne mitano hivi. Mwanetu akaja akatubless pia na ngoma ambayo inaitwa Aje. Mdundo ulifanyika pale kwa producer ambaye ni producer pia mzuri sana Man Water kutoka pale Combination Sound. Bonge moja la mdundo. Utakumbuka pia mwaka 2017 King Kiba alikuja akafanya mapinduzi pia baada ya kuachia wimbo wake ambao pia ulitikisa kwenye chati za Bongo Flava pamoja barani Afrika na East Africa kwa ujumla, kutokana na ubora wa wimbo ule ambao aliuachia, wimbo ambao ulikuwa unaitwa Seduce Me, bonge moja la ngoma pia ambalo mdundo pia ulisukwa na Man Water kutoka Combination Sound. Nini maoni yako kufuatia mafanikio haya ya kushangaza ya Alikiba mwaka 2016 ambaye pia aliset records ambazo pia zimemweka kwenye chati za juu katika wale wasanii A-list kabisa hapa katika muziki wa Bongo Flava, kwa sababu kila siku tunaona mazuri ambayo anayafanya Alikiba na ukubwa ambao ako nao at this time around. Mimi ni Mausha Prasa and this is VOT and TikTok hapa VOT Media. Make sure umesubscribe, umelike, umecomment, pia umeshare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia umetufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram na X kwa jina la VOT underscore media, pale Facebook ni VOT Media TZ, bila kusahau pia tunapatikana pale TikTok kwa jina la VOT Media. Mimi ni Mausha Prasa, Instagram ni Mausha Prasa underscore 255. Facebook na X pia unanipata kwa jina la Mausha Prasa. Tunzetu kizazi kabisa Kinyamwezi, bila kusahau pia unaweza kutufuatilia kwa jina la Drop Bars Kitanda underscore Mwanza ili kuweza kuangalia pia shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya katika movement za hip hop. Ni kila Jumapili pale Kilinge Drop Bars Kitaa, pande fulani vya Nyegezi Corner hapa hapa Rock City Mwanza. Bila kuwasahau pia Happy Madini ambao anapatikana Mwanza Town, unatupa nguvu ya kukusogezea story pamoja na updates mbalimbali kutoka hapa hapa VOT Media. Bye bye.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, Bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.